Yaani kama vile tunaonana pamoja, wenyewe nasema siku ya zama, siku ya mavuno.
Leo mnyama amepokea kipigo kizito kabisa cha goli 5-1 baada ya muda mrefu. Kwako matokeo haya umeyapokeaje? Unaonekana kwanza una furaha.
Yaani kwa mimi mtu wa mpira, yaani mpaka sasa bado Yanga kwanza niwasifie, wamefanya vizuri, lakini hamna kigeni walichokifanya kwenye mchezo wa football, hata ukizingatia ardhi ya Tanzania.
Kwa nini?
Ya, wamefanya vizuri lakini bado hawajafikia tulichokifanya sisi. Hapa hapa National Stadium Yanga wamekula chuma 5-0. Leo Yanga wameshinda 5-1. Yaani bado hawajafikia rekodi yetu. Matokeo waliyopata Yanga kwa hongera, lakini ukizingatia kwa mchezo wa mpira bado kwenye dabi zote duniani yanatokea. Real Madrid alikuwa chuma 5 kwa FC Barcelona. Manchester City alimpa chuma 5-6 United. Liverpool akafa chuma 7 kwa Aston Villa. Liverpool akamua Manchester chuma 7. Kwa walichokifanya kwanza, hongera yao. Lakini vingine kwa timu yangu ya Simba Sports, jinsi msimu ulivyoanza, nilikiota ipo siku itatukuta azama yoyote, tukikutana ambayo timu yoyote ambayo itatumia kila aina nafasi. Nazungumza hiyo, nazungumza kwamba ipo siku ingetukuta zama yoyote kama yoyote. Msimu toka umeanza Simba bado tunashinda, tunapambana, lakini bado kuna makosa mengi ilikuwa tunatumia. Ndio maana mimi mtu wa mpira ilikuwa naota kwamba ipo siku Simba itakuja kutukuta zama yoyote, na kweli leo ndicho kimetukuta ambacho mimi ilikuwa nakiota kwamba kila nafasi tukipata watu watotumie kila nafasi tutafungwa zaidi ya 5. Na kweli yani leo Yanga wenyewe tu kama wangesimama wima, wangetulia, wangetuliza akili zao. Ni makosa ambayo Simba toka msimu tumeanza ni mengi, tumetumia makosa mengi sana. Leo yale makosa ndio yamejizalisha kila ina nafasi tuliotumia makosa Yanga wameweka.
Bigi, sasa unashauri nini kwa viongozi wa Simba pamoja na kocha kwa hili leo lililotokea? Wafanye nini?
Tuje sokoni, tuje klabuni wetu, hakuna mchawi. Mchawi ni mchezo wa mpira. Mpira wote jiandae. Sawa? Tuangalie timu yetu wapi nakosea, wapi kabi. Wachezaji wa Simba msimu huu timu yetu haikimbii. Yanga wenzetu wanakimbia. Mimi mtu wa mpira. Yaani Simba nimeangalia msimu huu, Yanga wana kila position ya Yanga Afrika. Iwe fullback, iwe central defender, iwe midfield, iwe kiungo wa juu, iwe center. Yaani Yanga kila position wanakimbia. Simba msimu huu timu yetu kila sehemu ina mapungufu. Yanga wenzetu, Yanga msimu huu wamejitahidi. Kocha sasa uwanjani, lakini wachezaji wetu bado washindani. Kocha mwajiriwa nao vile vile ni kazi yao. Usimlamu kocha tu, mlaumu mpaka wachezaji. Wachezaji wanahitaji kujiuza na kocha anahitaji kujiuza. Wachezaji wa Simba bado hawashindani, bado wakimbii. Wengi wanakosa nafasi 12. Yeye utakaingia kocha?
Shukrani.